Okay, Mr. Tonge Nyama anadai milioni 200 ili kupandisha tena wimbo wa Official Nandy. Ina maana kwamba wimbo wa Official Nandy umeshushwa mjini YouTube baada ya mtumiaji wa jina la Tonge Nyama, wanamuita Mr. Tonge Nyama, kudai kwamba Official Nandy amekeuka sheria za kimtandao kwa kutumia jina lake bila ridhaa yake, na anadai milioni 200 ili mambo yawe sawa. So kupitia ukurasa wa Instagram, Bibi Nandy ameandika maneno mazito, naweza nikasema maneno ya uchungu na kuandika hivi: "Bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini mwelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka eh? Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izima sababu unaitwa Tonge Nyama eh? Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta na basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa da, acha lawyers wetu waongee, ila asante." Ni maneno ya uchungu kwa bibie Nandy baada ya Mr. Tonge Nyama kufuta wimbo wake uko wimbo wa Nandy YouTube. So unahisi Tonge Nyama ata win kwa kitu anachokitaka ama ni nini kitakachotokea ama kitu alichokiandika hata alichokianzisha ataweza kukimaliza? Bibie Nandy kashasema acha tuwaachie wanasheria tujue ni wapi tunafika. This is Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.